I will start by answering someone who said that I disrespected the president by saying that he is a serial liar. Nimkumbushe kwamba rais mimi namuheshimu kama kiongozi wa nchi. He is the commander in chief of the defense forces and the head of the government of Republic of Kenya. Na hiyo tunamheshimu yote, hata mimi nilimpigia kura. Lakini since he is allergic for the truth, ukimwambia ukweli yeye hataki kusikia. And he preach, yeye anahubiri mambo ya maji. Congregation ikishaenda anapiga kona nyuma ya hema, anachukua waini anakunywa. Kwa sababu Yesu Kristo wakati alikuja alisema msamehe ndugu yako mara 7 na mara ngapi? 7 times 70. Lakini yeye wakati alikosewa na ndugu yake, walikuwa wanaitana ndugu yake, hakuweza kumsamehea, na bado anatuambia mambo ya Mungu ataenda nayo mpaka mwisho. Mimi sababu ya kusema rais alitudanganya, it is even in today's news, breaking news, imejidhihirisha. Alituambia it is us hustlers finance dynasties, si ndio? Tukakuja sisi tukaamini hii serikali ni yetu, tukaichukua kama yetu, Mkenya wa kawaida. Tukaambiwa mtu wa bodaboda, makanga pande ile, dereva, mtu wa troli, mtu wa mkokoteni, mama boga na hapo. Niulize, today kumekuwa na reappointment na kumekuwa na appointment. Yaani kwa hawa watu wote ambao tulipiga kura, sisi ambao son of peasant, rais amekosa tu mmoja. Amekosa tu mmoja tu, hata si mimi. Hata achukue Kotonde ama achukue Speaker Agai ama Isaac ama mwingine hapa ama huko, tusikie ni kwamba huyu hajulikani, amekosa hiyo. Lakini wakati wa uchaguzi ilikuwa inaonekana alikuwa na uchungu sana na dynasties. Lakini wakati huu anakimbilia kwao. After sisi kumupigia kula hustlers, saa hii yeye anakimbilia wale, anaenda anachukua mkono Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, nipatie wale. Lakini kwetu ikifika ni wakati wetu kuingia pale ambao walituambia serikali ni yetu, that's where he drew the line. Mr. President, 2 years si mingi sana, utarudi kwetu. Ni sisi tulikupigia kura, the hustler, the so-called hustlers. Na tuko hapa bado. Utakuja kwetu. Sijui sasa utakuja with what narrative. Sijui utakuja kutuambia nini. Yaani hawa watu wote, alafu mtu mwingine hapa ambaye ameparara ananiambia niko ndani ya serikali. You are with the government. Even the government is not with you. Ni wewe uko na serikali. Hata serikali haiko na wewe. No, let me explain to you. Have you ever seen someone in government loitering here, here and there, taking mandazi and uji here, and you are telling me you are in the government? You personally, you are with the government, and the government is not with you. I have to tell you the bitter truth, my friends. Hiyo ni ukweli. Sababu kama ni kweli wewe uko ndani ya serikali, zile appointment hatungeona ati huyu anatolewa pale anapelekwa pale. Mtu akishindwa na kazi anafutwa, anaenda nyumbani, tunachukua mwingine. Si ni kweli? Tunatafuta new blood. Alafu this government does not believe in youth capabilities. Why am I saying so? Wewe uliona wakati wa kuchukua watu wa IEBC, hakuna youth hata moja hawa wenye wana interviewer, chairman, vice chairman, hakuna. Watu wali apply lakini wakati wa shortlisting hiyo haikuwa. Hiyo haikuwa. Unaona? Hiyo haikuwa, lakini kuna watu ambao wamesoma ni youth. But because they don't believe in us, hawawezi tupatia hiyo kazi. Alafu tukifika pale sisi tunaambiwa nyinyi mngoje hapo, nyinyi ni viongozi wa kesho. Mswahili alisema asemaye kesho ni muongo.
Na ukisikia mtu anakwambia wewe ni kiongozi wa kesho, mwambie wewe ni kiongozi wa leo na kesho. Hiyo ingine twende kwetu. Pia sisi tumejisahau na tumejiacha. Sisi tumejiacha namna gani? Majority of us, we are in the bracket of 18 years to 40 years. Hata wenye wamesimama hapa wenye naona. Lakini sisi ni adui wa wenzetu na ni adui namna hii. Mwenzako akisimama, unajua hana pesa. Watu wengi hapa pesa hatuna, kusema ukweli. Si ni kweli? Lakini ukiona kijana mwenzako amesimama, wewe ni wewe wa kwanza kumpiga. Huyu jamaa hata hana kitu. Huyu jamaa hawezi tupatia, hawezi patia jeshi nini. Bora tu usimame na yeye useme ni kweli huyu ananiletea pesa, lakini sitakuchagua. Wacha nichague huyu. Wewe unauza kura yako 1000, 500, 200, alafu unakuja kulia mara barabara hakuna, mara sijui basari hakuna, mara sijui. Hata mimi nikikupea pesa yangu usifikirie nitaenda pale kufanya maendeleo. Kwanza nitarudisha yangu, alafu niweke ingine niimbe, nikikuja nikupatia unirudishe pale. Unaona? Lakini hii uchaguzi tunaenda 2027, my brothers, tafadhali tafadhali nawaomba. Hawa viongozi ambao wako hapa na wengine, jaribuni tutafute new faces. Hiyo ndio njia ya kuleta uongozi mpya, mwamko mpya. Nikimalizia Mr. Speaker, kuna hii nimeona the government spokesman Dr. Isaac Mwaura amepost kwa page yake KQ imemake a.